Mtazamaji, tunaelekea pwani ya Kenya ambapo miili 9 leo imefukuliwa huko msituni Shakahola katika kaunti ya Kilifi na kuongeza idadi ya walioaga eneo hilo hadi watu 251. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa uchunguzi uliopo unatosha kumshtaki mhubiri tata Paul Mackenzie na washukiwa wenza na mashtaka ya jinai. Kindiki hata hivyo anasema kikosi cha wanajeshi kimefika eneo hilo kuchangia katika shughuli ya ujenzi wa barabara mwituni Shakahola. Kevin Mutai ana maelezo ya kina.
Awamu ya tatu ya ufukuzi imeanza kichakani cha Kama, ikisemekana bado kuna makaburi zaidi.
Tumeweza kufukua miili 9. Kwa hivyo kwa ujumla mpaka sasa wale ambao tumepata ama wafu ni 251.
We will not leave any of our people in this forest, whether they are dead or they are alive. We will get them.
Kindiki anasema hadi sasa ni watu 19 pekee wameunganishwa na familia zao, ila tu bado wamezuiliwa na serikali ili kusaidia katika uchunguzi. Kadhalika, waziri anasema uchunguzi umebaini kuwa mashtaka dhidi ya Paul Mackenzie yatalenga masuala ya jinai na kwamba ni sheria za kimataifa zitatumika, akisisitiza kwamba kesi haitafeli.
We are giving effect to a number of our laws that have not been tested locally before. One is the International Crimes Act of 2008, which criminalizes genocide, crimes against humanity, extermination, and all those crimes that I've mentioned. Number two, we'll be implementing locally the Rome Statute of the International Criminal Court, Article 6 and 7 on genocide and crimes against humanity.
Kuna kikosi cha wanajeshi Shakahola ambacho kitasaidia katika ujenzi wa barabara, hatua itakayosaidia operesheni ya ufukuzi na hata uopoaji. Masorovea nao pia wanaendelea kugawanya ardhi hiyo ya ekari 50,000 kwa vipande vya ekari kati ya 200 au 500.
Mahali hapa hapatakuwa mahali pa kawaida tena. Mahali hapa patakuwa mahali pa ukumbusho.
Serikali sasa inasema uchunguzi utakapokamilika, msitu wa Shakahola utabanwa na kutengwa kama kumbukumbu ya kitaifa, kwani hata ibada maalum itakayoongozwa na kiongozi wa taifa Rais William Ruto itaandaliwa maeneo haya kama njia ya kuwapa heshima wote walioangamia. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Kilifi.